Wananchi wenzangu, mimi naitwa Ras Justin. On behalf of the Rastafarians, nataka kusema hivi ya kwamba what has happened today imekuwa very unconstitutional, very wicked and very very absurd. No wonder Gachagua alikuwa anasema that parliament is a theater of absurdity. Na hiyo maneno tumeconfirm leo, kwa sababu wakati Ruto ulikuwa unachukua Gachagua, mlichukuana mkiwa wawili na mkatuwestia 2 years. Hiyo kama Wakenya tumewasamehea, lakini makosa ya Gachagua ni nani amemsamehea? Why didn't you reciprocate the forgiveness? Mbona ulikata mwenzako mguu? Kitu ingine ambayo nataka kusema today, nyota ya mtu ambaye he was a very truthful man imezimwa bila sababu, kwa sababu Gachagua alikuwa ni mtu ambaye ni msema ukweli. Tungejuaje kama Wakenya kuna shida katika NIS? Tungejuaje ya kwamba kwa hii serikali hakuna kitu inaendelea kama Gachagua angesimama na aseme ukweli? Tungejuaje kile ambacho serikali ya Kenya Kwanza inapanga kugeuza nchi iwe kama shareholders? Tungejuaje kama Gachagua angesimama na aongee ukweli? Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba Gachagua ameenda nyumbani, lakini ameenda kama ameambia Wakenya ukweli, na tuna imani ya kwamba nobody will stop reggae. Reggae itaendelea, upende usipende Ruto. Na tunataka tuseme ya kwamba Gachagua, umepumzika kama mwanaume, umefanya kazi ya kutuambia ukweli, ile kitu ambayo inaendelea. Na nataka niseme hivi, hatuna chuki na Kindiki. Kindiki tunakupatia chance sisi kama wananchi, na tutakuombea Mungu, hiyo mdomo yako ambayo imezidi kunyamaza ipanuke, ndio uongee zaidi hata kuliko Gachagua. Tutaomba Mungu akupanue tu hiyo mdomo, uropoke kila kitu ambayo Ruto anapanga. Ndio akitaka kupanga njama ingine ya kuimpeach, aimpeach, lakini ukweli itazidi kukua ukweli, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ninasii wale wote dini zote ambazo ziko hapa na ziko Kenya, tusimame na maombi, tuombee Kindiki kwa sababu tunajua kuna kazi ngumu. Ni hayo tu. On behalf of the Rastafarians, ningetaka kusema ya kwamba we as Rastafarians, sauti yetu imesikika na hatutakubali kusema right mahali ambapo iko wrong. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunalaani ile kitendo yenye imefanyika leo na tunalaani ile kitendo yenye wabunge wamefanya, kwa sababu wamefanya. Ni nani ambaye hajaiba hii Kenya? Mbona mnashika mtu mmoja mnamfanya kama scapegoat? Hiyo nayo hatutakubali. Ni hayo tu, nashukuru Mungu kwa sababu nimepata mahali pa kutoa sauti yangu, na leo nina imani ya kwamba Wakenya tutajifikiria, tuone ile mchezo na karata ambayo tunachezewa.
Umesema Kenya kila mtu ni mwizi, si ndio? Mimi na confirm ni kwa Raila si mwizi. Niambie kitu Raila ameiba.
Haya, haya, kwa majina naitwa Patrick Mule aka Bulldozer. Mimi kama Bulldozer nataka kutoa maoni yangu kuhusu kuapisha kwa Kindiki siku ya leo.
Na pia niweze kuchanganua siasa ya taifa letu la Kenya kwa sasa hivi, niweze kueleza wananchi kuna impact gani ya Rigathi Gachagua kutolewa na kuapishwa kwa Kithure Kindiki profesa leo hii ya leo. Sasa mimi nataka kusema hivi, kutolewa kwa Rigathi Gachagua na kuapishwa kwa Kithure Kindiki leo hii, sioni kama kutakuwa na impact yote kwa maisha ya mwananchi wa Kenya.
Hawa.
Sioni kabisa, sioni. Kwa sababu kitu moja nataka kuwaelimisha wananchi wa Kenya. Kiti ya deputy president ni kiti ambaye haina budget. Deputy president hakuna venye anaweza tekeleza miradi ya maendeleo kwa sababu haya hana budget. Deputy president is just a principal assistant of the president. Hakuna kitu kingine. Hiyo ni kama vile unaoa bibi. Bibi anakudeputize kwa familia yako. Nothing more. So kama Rigathi Gachagua yeye ndio alichangia nchi isiendelee kimaendeleo, basi tunatarajia vile vile basi Profesa Kithure Kindiki itakuwa hivyo hivyo, hamna tofauti. So mimi nataka kusema hivi, shida ile tuko nayo hapa Kenya ni vile tumeweka siasa mingi sana kwa hii nchi kuliko kufocus na maendeleo. Ile vitu inatuhusu kama sisi wananchi, whereby tunatoka kwa uchaguzi, vile tunaapisha viongozi waingie kwa maofisi watusafu, kesho yake wanarudi kwa magari juu kwa kampeni tena ya ile the next election. Saa hizi if kama you are good observant of what is going on in terms of politics of this country right now, wanasiasa wengi wao wamerudi kwa magari juu kuanza kujikampenia na kufungua miradi gushi kwa sababu ya kujipendekeza kwa mwananchi 2027. Na hizo ndio siasa tunasema those are impunitive politics whereby haitaleta transformation yoyote kwa nchi yetu kuweza kuendelea. Kuna barabara mingi sana, wabunge wengi wabunge waliahidi wananchi kwa zile eneo bunge wamechaguliwa, hizo barabara hawajalobi kwa KeRRA. Mimi kwanza, kama kuna idara inanikasirisha sana kwa serikali ni hizi Ministry of Transport na Infrastructure. Manake barabara ndo zinatufungulia mabiashara, zinafungua maeneo bunge mengi na maeneo mengi ya Kenya kuweza kugrow kibiashara na vijana kupata ajira za kazi. Lakini nashangaa KeRRA na KeNHA na KURA, hizo idara za transport za mabarabara zinapewa budget kila mwaka, lakini hiyo pesa wakishapewa after being allocated in every financial year, hatuoni hizo barabara zikitekelezwa. Hiyo pesa wanatengewa ya budget inaenda wapi? Hizo ndio maswali ambayo tujiulize wananchi. Tuache kupiga siasa hapa ya kufurahisha wanasiasa na tuulize share yetu kama wananchi iko wapi. Maanake tukiwachagua viongozi tunawachagua waende wakatuhudumia sisi. Mnanielewa wananchi? Nasema hivi, saa hizi tuache kufocus siasa ya majukwaa saa hizi. Kama Kithure Kindiki leo umeapishwa, tunataka kuona saa hii kazi kwa ground. Hataka kuona mwanasiasa yote anaenda kwa mihadhara kuenda kuongea masiasa juu hapa ya Mwahe. We want to see now the real action. Kithure Kindiki, take over. Prove to yourself now, tuambie kuapisha yako iko na impact kwa maisha yetu mwananchi. Kwa saa hii nobody can convince me kama tunaenda kupata maendeleo until tuone the real action kwa ground. Tumedanganywa ya kutosha wana wasi wananchi. Hawa vijana unaona hapa William Samoei Ruto. Hao ni vijana unaona hapa wote hawa. Wanakuja kutusikiza hapa sisi tukitoa maoni ya mambo na ile maendeleo inaendelea kwa Kenya na mambo inatuhusu kama wananchi wa Kenya. Lakini wanakuja kutusikiza hapa si kwa sababu wameshiba, kwa sababu they are very idle, hawana kazi. William Samoei Ruto, hao vijana wamesoma hapa, tuko na maengineers wako hapa. Even me personally, I'm an engineer by profession, I'm a chemical engineer by profession.
Engineer, 1 minute.
Watu wamegraduate hapa na wana kazi.
Engineer, 1 minute, engineer.
Hizi kazi zinaenda wapi? Hatuwezi endeleza hii nchi vijana wakiwa hawana ajira. Tutalipa namna gani ushuru? Tutalipa ushuru aje vijana kama hawa wakiwa hapa? Hii ni pesa William Samoei Ruto imelala hapa. Pesa ya housing iko hapa na SHA. Ndio hii hapa imelala. Ingekuwa inakatwa kwa mishahara, hawana kazi. Hii ni pesa William Samoei Ruto ile unataka. Hii hapa pesa hii. Hakuna hapa. Hii ni tax tupu imelala hapa. Zupia vijana kazi bwana. Ukata hiyo SHA hapo. Na ukata ile ingine ya housing. Sio kata vijana wapewe kazi jameni. Sisi tunasema hivi. Serikali ya saa hii focus ku create jobs. Iweze kusaidia pia manufacturers na investors wanaokuja kutengeneza makampuni hapa. Waweze kulower taxes.
Waweze kulower the cost of power, ndio cost of production iende chini, ndio vijana wapate ajira, tupate faida.
Time out. Time out.
Mimi ajira yangu napigania wa interest kama wananchi. Tuacheni siasa mingi ya mdomo hapa ati Raila versus Ruto, sijui versus nani. Let's focus on politics of transformation kama si wananchi. Kwa hiyo mimi namalizia kama bulldozer kusema hivi, Mr. Speaker, Kenya isonge mbele na niambie Rigathi Gachagua, sisi tulikuwa tunakupenda zaidi, lakini shetani amekupenda zaidi.
Hey, hawa.
Tunaomba tu kwa upole na unyenyekevu, Rigathi Gachagua, wewe pumzika tu kwa amani. Sisi tunajua kuna pesa, enda ukule hiyo tu kidogo inatosha. Rigathi Gachagua, hiyo pesa inatosha. Hata hao malaya wamekukula mingi sana bwana, lakini tunasema tu ni pole. Hiyo ni kawaida ya mwanaume, anapiga makofi left na right na unasimama tena, sawa. Rigathi Gachagua, enda kuwa tu rafiki wa chief hapo mtaani huko Mathira, mambo itakuwa mzuri.
Hey, hawa.
Hata kazi ya nyumba kumi ikikuja hapo na hii ingine ya kazi mtaani, unaweza kuwa chairman huko Mathira. Tunasema hivyo, kesho iende mbele, Kithure Kindiki take over. Na Mr. Speaker, nasema hivi, ukiwa na connection kama uko hapo, kama ni mtu unakuja kama mwanabunge, kama unapata connection mahali ya kazi ama employer yote anataka wafanyikazi ama vijana, hawa vijana hao wapewa kazi hawa. Tukujaga hapa kukaa na watu wameshiba bwana, tunataka hawa jamaa watu washibe, si namna hiyo. Mimi nasema vijana wapewa kazi, hashtag na Maverick Aoko kwenye ako aachiliwe. Maverick Aoko yule mwanamke aachiliwe, haki za wanawake zilindwe, wanawake waache kuuliwa ovyo ovyo. Sisi hii serikali kitu inanikasirisha ni hiyo mambo na abductions na violation of human rights. Hiyo tunasema no tawe. Vijana waache kuuliwa. Na tunasema huyu director wa DCI, hatukuchapiana kiti pale, unapewa kazi na uongozi na kula kiapo, ukuja kuua Wakenya. Katiba ya Kenya inasema Mkenya yote ako na haki ya kulindwa. Kwa nini mnaua vijana wadogo kwa sababu ya maoni ya kisiasa? Maverick Aoko kwenye yako aachiliwe with an immediate effect. #ReleaseMaverickAoko. Hiyo ndo tunasema kwa sababu before Kenya endelee. Maverick Aoko arudishwe. Arudi asaidie familia yake na watoto wake. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa Kenya. Tusonge mbele kama taifa la Kenya. Asanteni sana.